Mtu anaingia katika swala, na haya yapo jamani. Mimi ni imamu wa miaka 20. Unaswali, unasikia mtu amejamba, kisha baada yake anazuia ujamba wake, anajikohoza anaficha, lakini ndani ya swala utasikia kuna mtu amejamba. Ndani ya swala utasikia mtu amejamba. Chembelecho, je, ikiwa ni imamu amejamba? Ushamwona imamu akitoka katika swala? Naona haya, nitaswali vipi? Nitatokaje mimi? Na mtu naye vile vile anajamba, anavunja udhu, na kama husikii sauti utasikia harufu. Hali ya hewa imechafuka, hatoki mtu ndani ya swala. Huwaje mambo haya? Naona haya, mtu akaa ndani ya swala hivyo hivyo mpaka swala yake imalizike, na pengine ni mjinga, harudii ile swala, aende zake. Ya ikhwani fillah, ya ummat alislam, ukivunja udhu ndani ya swala kwa kutokwa na mikojo au kwa kujamba au kwa Kiswahili cha Nairobi kushuta, swala yako imevunjika. Toka ndani ya swala, la hayaa fi din, enda katawadha, rudi unganishe. Kila mwanadamu ana udhaifu wake, lakini haya masala yanapotokea au yanapomtokea mtu na akaacha kutoka ndani ya swala, akimaliza ile swala ana dhambi na swala yake haitakabaliwi, japokuwa ni sahihi. Sisi twahisabu usahihi wa vitendo wala si sahihi wa amal. Jambo lingine katika hiyo hiyo swala, na mara nyingi hutokea katika siku za Jumaa, mtu amekaa asikiza khutba, amechoka, ana mawazo, mwili umechoka, amepata feni kwa sababu ya joto, lile feni lamtia usingizi, usingizi, mara amelala. Wow. Amelala usingizi kabisa. Usingizi ni madhannu, ni mahali ya sehemu ya kifiqhi ya kuvunja udhu. Kulala ni kuvunja udhu, ila baadhi ya vikao ambavyo vimezungumziwa katika fiqhi. Kikao ambacho watu wamezoea Waislamu kukaa chini na kula, au unapokaa unaposoma Qur'ani, kikao kile masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakikaa na vichwa vyao vikigongana, wakimgojea Mtume sallallahu alaihi wasallam salat al-isha, wakisikia qad qamati sala wakinyanyuka. Ama kikao kingine chochote cha kunyorosha miguu au cha kukaa attahiyatu au guu moja juu na moja chini, lau utalala utapoteza usingizi, utapoteza fahamu. Mkao wowote ule, usipokuwa ule mkao wa kujikalisha kama unavyokula, japokuwa leo kula kwetu imekuwa ni katika hali ya kula juu ya meza, lakini mnapozungumzia mkao, kikao cha kula cha watu wa badia, watu wa pwani, Waislamu, Waarabu, Wahindi, wote wana kikao kimoja cha kusomea Qur'ani, ndio wanakula. Kikao kile lao mtu atalala udhu wake uko sawa sawa. Ama ukikaa kwenye kiti au ukinyorosha miguu au ukaegemea, wangapi wamelala wamelala mpaka waamshwe, swala swala swala. Unamwona mtu amka aingia ndani ya swala, Allahu akbar, na atoka usingizini, hana udhu na amelala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Allah subhanahu wa ta'ala haitakabali swala ya mmoja wenu anapokuwa yeye amevunja udhu mpaka atawadhe. Faqala rajulun min ahli Hadramauta, akauliza hadithi ya Abi Huraira, akamuuliza Abi Huraira nini maana alhadath? Abi Huraira akamwambia fasaun au dhuratun, ni kujamba kwa sauti kubwa au kwa sauti ndogo, udhu umevunjika. Na vile vile katika hadithi ya Safwan akataja vitu vitatu: alghait, kwenda choo, choo kikubwa au choo kidogo. Maana yake unapokohoa au unaponyanyuka kutoka tahiyatu kwa sababu ya umri ya uzee, au umebanwa mno na mkojo, ukasikia matone pap yametoka, Chochote chenye kukutoka udhu wako umebatilika, toka katika swala, na swala yako hata ukiswali sahihi, swala ile si sahihi mbele Allah, haitakabaliwi.